Ni kwamba Naibu Rais William Ruto amewaambia wapinzani wake kutafuta mgombea mpya atakayemenyana naye mwaka 2022. Haya yanajiri baada ya chama cha Jubilee kutangaza kuwa kinanuia kuungana na chama cha ODM. Ruto alikuwa akiyanena hayo alipofanya ziara yake eneo la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Tupate taarifa hiyo.
Lakini leo tumefikisha watu 130,000 tumeunganisha stima Bungoma kaunti hii. Mulikuwa na hii Technical Training College ya Makili hapa, sawa? Lakini leo tumejenga colleges zingine tano hapa Bungoma County. Tumemaliza ya hapa Webuye West, tumemaliza ya kule Sirisia, tumemaliza ya kule Bumula, tumemaliza ya hapa Tongaren na sasa tunamaliza ya kule Mount Elgon. Hizo shule zote za teknolojia ni ili wanafunzi wa Bungoma, watoto wa Bungoma wapate nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, wajiunge na watoto wengine wa Kenya, twende mbele pamoja. Tumekubaliana watu wa Bungoma? Tumekubaliana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba ile kazi imebaki ambayo tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini kwa sababu haikutimia, kwa sababu tuliletewa mambo ya rege na mambo ya hiyo story mingi ya kubadilisha katiba, mimi nimesema hiyo plan ya Big Four ya ajira kwa vijana, ya mambo ya kilimo na mambo ya matibabu, sasa tutaipangia ndani ya bottom up economic model, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa Wakenya. Watu wa Kamukuywa na watu wa hapa Kimilili, mimi nimekuja kwenu mapema mchana niwaulize kwa heshima, tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja. Mko tayari Kamukuywa? Mko tayari? Na mimi nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu hiyo serikali tunataka tuunde mwaka ujao. Nataka nikirudi hapa baada ya sisi kuunda serikali, muniulize mambo yenu. Tunaelewana? Tumesema hivi, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa ya serikali shilingi bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana nafasi ya kufanya kazi na kujisimamia katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kamukuywa, mimi nawauliza, manyumba yote hapa, hakuna boma haina mtoto amemaliza shule, ako na certificate, wengine wako na madiploma, wengine wako na madigrii.
Asante kwa taarifa hiyo. Naona Hebrews Walan anasema kwamba Ruto anarandaranda humu nchini. Ni baadhi tu ya jumbe, lakini usisahau kwamba habari hiyo tutaendelea kuifuatilia ikiwa ni